Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Jambo. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Taifa Zitto Kabwe amewataka wanachama wa chama hicho kuendelea kuwaunga mkono jitihada zinazofanywa na viongozi wao ili kuweza kukiletea maendeleo chama hicho. Zitto ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wananchi na wanachama wa chama hicho katika mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja Tibirinzi Chake Chake kisiwani Pemba. Amesema wanachama wanapaswa kukiamini chama chao katika kuona kinasimama imara katika kutetea maslahi ya nchi kwa ujumla.
Nawaomba msikate tamaa, msikate tamaa. Sisi viongozi wenu usiku na mchana tunajadiliana mikakati ya kuhakikisha tunafika kwenye safari yetu, na hata ikitokea mmoja wetu Mwenyezi Mungu akamchukua, waliobakia wanaendelea na safari. Ninachofanya hapa ni kuwatia moyo. 2025 haiko mbali.
Naye makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema chama cha ACT Wazalendo kimekuwa na wajibu wa kuhakikisha kinaendelea kuwaunganisha Wazanzibari wote.
Chama chenu kimeamua kuja na utaratibu wa kisasa, kuja na utaratibu bora zaidi, kuja na utaratibu ambao ni shirikishi, kuja na utaratibu ambao utaendana na jina la chama na sera za chama. Tunasema Zanzibar mpya tunaiona sisi ni Zanzibar ambayo itaendeshwa kwa uadilifu, itaendeshwa kwa uadilifu, itaendeshwa kwa uwajibikaji, kwamba kiongozi ukipewa madaraka yale si ya baba yako, si ya mjomba, si ya shangazi, ni madaraka wananchi wamekupa, ni dhamana uwatumikie. Kwa hivyo uwe tayari kuwajibika, uwe tayari kuwajibu wanapouliza. Na sisi tuna utaratibu huo katika chama chetu. Mnavyoniona mimi nimepewa dhamana, wale mabwana ukawa wakati mwingine tuna vikao vyetu maalum tunaita vya kitimoto, wanauliza na wajibu, na saa nyingine wananiambia a huku unakokwenda huku hatukupendi, siko. Huo ndio utamaduni ambao wa ACT Wazalendo, kwamba lazima tuende kwa uadilifu, tuende kwa uwajibikaji, kwa sababu kunapokuwa na uwajibikaji basi kila mwananchi atapata haki yake. Na mimi nataka niwape mfano kwamba unapokuwa na uwajibikaji kila mtu atapata haki yake, lakini hata aliyeko anayetaka kukusaidia ataweza kukusaidia, anayetaka kuwekeza katika nchi atakuwa na amani ya kuleta pesa zake akawekeza, sababu anajua hawa watu wana nidhamu.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Zanzibar Nasor Ahmed Mazrui amesisitiza kuwa na mashirikiano pamoja na kudumisha amani na utulivu, kwani ndio jambo la msingi litakalowafanya kuendeleza shughuli zao za kichama.
Tushirikiane. Amani, utulivu, maridhiano ya Zanzibar hayapatikani kwa maneno matupu, au sio? Amani ya Zanzibar, maridhiano ya Zanzibar, utulivu wa Zanzibar utapatikana kwa vitendo, au sio? Sisi ACT Wazalendo hatuna maneno, tunatekeleza hayo kwa vitendo. Kwa hivyo amani ya Zanzibar haipatikani kwa mdomo mtupu, itapatikana kwa vitendo. So tushirikiane kujenga amani ya nchi yetu.
Chama cha ACT Wazalendo kimezindua mkutano wa mwanzo wa hadhara kisiwani Pemba ambao umefanyika hapa katika uwanja wa Tibirinzi kisiwani humo. Hii ni Pwani Habari. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.